Nani uweze kuiba hiyo simu uende nayo.
Ako wapi? Mtu wangu ako wapi?
Simemwacha kwako.
Ashiki simu maid wangu.
Sasa si mimi nitajua aje kaa shiki simu?
Ana shiki simu.
Nitajua aje?
Madam,
Si labda ako busy, labda
Si nimekwambia ashiki simu.
sikiza.
ako busy.
Guy.
Mpigie tena.
Maid, tushawachukua.
Hebu hiyo namba, nipeni hiyo namba. Mtu wangu ako wapi?
Amesema tushawachukua. Tushawachukua na tumeenda. Mpeleke hadi kwenye anaenda bro. Si tushachukua mtoto na maid na tumeenda.
Ah, hapana, hapana.
Bro, nifahamu hiyo.
Nipea mtoto. Anashika.
Sijui
Ashiki yangu.
ni maid wako.
The number you have called is currently busy.
Inakatwa.
Please try again later.
Madam, kwako ni mbali.
Nambari uliyopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Sister Felicia.
Airtel, jambo, laini zote zinatumika
Oh, nipe mtoto wangu. Mimi naenda naenda
Usisikie mambo ya
kwa
kuchukua.
watu.
sasa.
Kwenda uko nifahamu. Nipe mic yangu wewe. Kwa huyu mama ni mbali.
Sasa mimi sijui.
Wewe ni mbali ama ni karibu?
Ni hapa tu chini.
Basi sawa.
Mfuate, mfuate, mfuate.
Marcus, wacha nimfuate mbio.
We bro. Bro, ni mnachoma?
Hello guys, welcome back to Kito Smart KE TV, and of course mnasema thank you so much for tuning in and thank you so much for your endless support since the one mpaka mahali tumefika hapa. It's because of you and that's why tunapambana kila siku ku make sure tunawaletea different stories vitu zetu tunapatana nazo, tunawawekea pia nyinyi mnaweza kuona. Na siku zote huwa tunasema tuna value ushauri wenu. Kama kuna kitu tunaona tunakukosea mahali, drop comment yako pale, na kama unaona kuna kitu tunataka tuinuke mahali pia drop comment yako pale, tuambie tunataka hivi na hivi. Mimi ni Namu TV na kila mtu anajua story yenye imekuwa ikiendelea, but before niendelee sana niseme kitu nataka kusema. Kuna shughuli kitu anafanya, that's why nikaona amalizie kwanza, mimi niendelee, lakini pia atatujoin baadaye. Hayuko mbali, lakini kuna kitu anafanya then atatujoin baadaye. So kila mtu amekuwa akiona story yenye ilikuwa ikiendelea ya huyu dada mwenye niko naye hapa. Director sijui kama umemuonesha huyu dada niko naye pale, na tumepiga naye story sana na tukaweza kuleta mpaka ule mama kanisa pia yako hapa, lakini after Kitoo ameongea na wao kidogo, Kitoo aliweza kuamua aweze sasa kuleta, alikuwa anaitwa nani huyo jamaa?
Kevo.
Akaleta Kevo sasa waweze kupatana face to face na mama kanisa, tuone mambo itakuwa namna gani. So huyo jamaa ako pale, Kitoo I think anaweza enda amlete. Kitoo, nadhani unaweza niletea Kevo kidogo. Mam, si nataka tukuletee Kevo but tuone mambo itakuwa namna gani. Uone utaongea aje na yeye kwa sababu ni mshirika wako, amekuwa kanisa yako na inaonekana wewe ulikuwa umesema huyu ndiye alimpatia cheo. Inaonekana wewe ndiye uliweza kumpatia hiyo cheo ya kukuwa mwalimu wa Sunday school. So tunataka kuja hapa kidogo uongee naye ujue shida ni nini, kwa sababu ni mtu wa kanisa na mara mingi watu wa kanisa wakipotoka kimaadili, sisi ama nyinyi watu wa kanisa ndio huwa mnakuwa na kuweza kumrudisha, mjue shida iko wapi na muweze kumrudisha kwa njia ya Mungu. Sisi wengine watu wa nje tunaweza shindwa, lakini nyinyi kwa sababu ndio mmemlea, mnaweza kumuelewa haraka, anaweza akaelewa haraka. Sisi tunataka kuja hapa muongee naye mawili. Mlete tu Kitoo. Mlete hapa. Mzee.
Na usimama hapa kamera ikuone. Simama hapa kamera ikuone.
Nikuweke hapa kidogo mama.
Mama huyu ni nani kwako?
Ni mshirika wa kanisa langu.
Ni yeye sasa.
Songa tu hapa kidogo.
Muongeleshe.
Ongea naye mama.
Kevin, Bwana Yesu asifiwe.
Eh, ma'am. Amen.
Ni mambo gani haya nasikia Kevin?
Mambo gani? Mambo gani ma'am?
Mambo haya, mambo ya mama ya kwenda kwa Mama Hope na vitu zenye naambiwa umefanya. Umebadilika.
Hapana, mimi sijabadilika. Nataka unieleze ni mambo gani unasikia, unasikia?
Haya mambo sijui unaenda kutabiria mama Hope, sijui umeenda ushirika kwa Mama Hope. Mwisho mwisho napatana na vitu zingine hata za kuharibu kichwa, sijui mtoto wa Mama Hope ako wapi na msichana wake. Juu mimi naelezewa wewe ndio unajua mahali wako.
Hope ako wapi nani?
Kusema kweli,
Ama anajua watu wanajua mahali wako.
mimi kwenda kwa Mama Hope nimeenda, lakini ni ushirika mimi huenda. Mimi hukuwa na maono.
Ushirika mgani huo Kevin?
Mimi hukuwa na maono. Mimi naenda kumwombea juu nakuanga na maono na ndoa yake.
Maono gani?
Maono na ndoa yake.
Kevin, ni wewe.
Ni mimi.
Ulianza kutabiri tangu lini na mimi sijajua?
Mam, kuna vitu zingine hauwezi jua, unaona? Mpaka nikwambie.
Hebu mwambie kenye uliniambia kuhusu bwanangu.
Mimi nilikuwa na maono, nilionyeshwa bwana yake ana cheat. Na sasa ku prevent hiyo kufanyika,
He, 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 he. Kevin, kumbe nakutetea, kumbe uko na mipango zingine zako za kando na kanisa letu.
Si nilikuwa nakwambia ukweli.
mimi hakuna kitu nimefanya. Mimi hakuna kitu nimefanya. Na hii mambo yote unasikia,
Mbona mimi sijajua mambo yako na utabiri?
Mbona mimi sijajua? Mbona kanisa haijui mambo yako na kuenda ushirika kwa Mama Hope?
Mam,
Si nilikuwa nakwambia alikuja mara ya kwanza, ya pili, ya tatu ndio nikaona huyu mtu wako na nia mbaya na
Kevin.
Mimi huchukulia Mama Hope kama my prayer partner.
mimi.
Unaona? Mtu tunaweza omba na yeye. So kuna mambo ingine siwezi kuwa nasema hivyo.
Mama Hope, mbona huku niambia Kevin ni prayer partner wako?
Mimi hata sijui hiyo.
Mbona kanisa haina?
Mimi hata sijui hiyo, alikujanga tu kwangu mara ya kwanza akaniambia nataka kuongea na mimi. Nikamkaribisha tu akaanza kuniombea. Ya pili akakuja tena hivyo.
Kumbe kuna vitu mnafanya za kando na kanisa.
Hapana, nielewe kabisa.
He,
Alikuja kwangu mara ya kwanza akaniambia nataka kuomba, tukaomba. Ya pili akakuja nikaona ikiwa suspicious, lakini nikaona si kitu serious juu hakunifanyia kitu mbaya. Ya tatu vile aliingililia ndoa yangu ndio nikaona huyu mtu sasa ni vibaya, sasa mazoeano anakuja kwangu sasa.
Kevin, hebu niambie venye kulienda mpaka ifikie hapa.
Na nilikuwa niongee.
Mam, so utaamini mambo yote unaambiwa na mtu kuliko mimi kusikia kuambia mimi mwenyewe.
Kenye kimefanya nishangae ni kwamba uko na programs zako za utabiri zenye kanisa haijui,
Niko nazo.
na nilikuwa nakutetea.
Si kunitetea mama.
Kumbe hata inaweza kuwa hata ile mambo yengine na venye nakujua si venye mimi nakujua.
Hiyo si kunitetea. Sasa hiyo si kunitetea.
Kumbe ndio kuanga na njia zako za kando na kanisa.
Hiyo si kunitetea. Hiyo si kunitetea mama. Mimi jua mtu tetewa kama amefanya kitu mbaya. Mimi hakuna kitu yoyote nimefanya.
Na ni aje hizi message nimeona kwa simu zilikuja aje
Unaona? Message ziko.
Ziko kwa simu yako aje?
kwa simu yako?
Message kwa simu yangu ziko, lakini mimi kusema kweli sijui mambo ya venye zilikuja.
Ilifika aje hizi message zikafika kwa simu yako na ni maneno yenye wewe ambayo haujui?
Si unajua mtu anaweza ekelea.
Mbona unadanga? Unajua sasa nimekuja
Sidanganyi.
Ziko kwa simu yako na switi ulileta Kevo.
kujua
Kwani tubebe ujinga aje?
Kevin, unaweza amua
Siwabebi ujinga.
Ah, hebu tuambie mali Anna Hope
kutuharibia jina kama kanisa.
Hakuna jina naharibu, kila kitu nawaambia ni mimi
wako.
Message zilipatikana aje kwa simu yako?
simu message kwa simu ziko, lakini mimi sio mwenye kuandika hizo message. Unaona?
Na kumbe nimekuja kujua pia uko na marafiki wengine huko wenye mnapanga mambo mabaya na wao, na wewe pia umejificha tu kwa kanisa.
Hakuna kitu mbaya tunapanga, hakuna kitu mbaya, hakuna kitu mbaya tunapanga.
Kumbe uko na genge lingine na huko mnapanga mambo mabaya.
Hata mnaharibia kanisa nini?
Hapana, umefanya vibaya sana kuharibia kanisa jina.
Jina.
Sisi tumeshangaa kama washirika, kama kanisa umetuhaibisha.
Mimi Kevo uniambie tu Hope ako wapi? Mimi hata sitaki kujua mambo nyingi.
Mimi Mama Hope, mimi sijui, mimi nimeishi kukwambia mimi
Hope na Ann wako wapi?
Hapana, hapana. Kevin, utaongea ukweli ama hautaongea ukweli?
sijui hiyo story. Ukweli, ukweli, ukweli nawaambia, ukweli nawaambia, ukweli nawaambia, utaamini huyu Hope juu pengine alikuja church mbele yangu, unaona eh?
Hope na msichana wa Mama Hope wako wapi? Hapana, hapana,
Unaona, nisikie kitu nakwambia, unaona mimi
hapana. Siwezi sikia kama hausemi mahali watoto wako na hii kitu mnapanga na akina au watu wenye mnapanga na wao ni akina nani?
hakuna kitu yote tunapanga, hakuna kitu tunapanga na hakuna kitu tulishapanga, unaona.
Unajua inaweza kuwa pia kuna watu wengine pia labda umechukua mpaka wanarika pia ukawaingiza hii mpango mnafanya na akina nani?
Hapana, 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 hapana. Mimi si unajua mimi ni mwalimu wa Sunday school,
Hapana, nilikuwa nakujua kama kijana mzuri, kumbe sio venye
mwalimu wa Sunday school.
Hakuna kitu kama hiyo Hope.
nakujua, si venye uko.
Hope ako wapi?
Mimi si mam, si unajua kama mwalimu wa Sunday school.
Hai.
Sasa nitaanza aje tena kuchukua watoto nafunza watoto wenye wanasoma kutoka kwangu?
Hapana, nimeshangaa, nimeshangaa.
Sio kitu ilifanyikananga once, lakini saizi hata nakususpect Kevo.
Sasa uona ni suspect kwa kitu wrong. Message kwa simu yangu ziko.
Mbona huniambi, mbona hutujulishi sisi kama kanisa kwamba unaenda ushirika kwa mama Hope kama hauna mipango zako za
Na mbona ulikuwa unakuja kwangu?
Mimi
kando?
Mbona ulikuwa unakuja kwangu?
kwa Mama Hope nimeenda.
Ulikuwa unakuja kwangu kwa nini?
Nimeenda kwa Mama Hope na si mara ya kwanza, nimeenda tumeomba na yeye. Unaona? Tumenini na yeye after nimeonyeshwa maono. So nikaenda nikaona tumuombee.
Kumbe Kevin, kumbe hata kukuja
Unaona?
Unakuja kuniharibia ndoa.
kwako kwa kanisa ulikuwanga na mipango zingine zako, na mimi nikakuchukua kama kijana mzuri, nikakupatia mpaka watoto wa Sunday school, nikakufanya chairman wa youth.
Sina mipango.
Kumbe venye nakuona sio venye wewe ulivyo.
Mam, hiyo mambo yote unasikia.
Na mumeendelea kuongea kitu ikakuja hapa.
He,
Hii kitu ni ya nani?
Eh?
Hii kitu ni ya nani?
Watu wawili tu hapa hivi.
Hii kitu ni ya nani? Kevo.
Nina...
Jiuliza tu. Hii kitu ni ya nani?
Kevo,
Hii imezoea huku.
Siulize kwa ubaya. Ni yako.
Hapana, hapana. Si yangu.
Kevin,
Eh.
Mimi najiuliza hii kitu ni ya nani?
he,
Sababu mimi nimekaa tu pale na waongee na haiwaogopi.
Eh.
he,
Ni sawa. Ni sawa. Endelea. Endelea. Bora mimi isinikaribie.
Mam, mam, hiyo mambo yote unasikia si ukweli. Mambo mtu anaekelewa.
Ndio message zilipatikana kwa simu yangu, lakini kusema kweli mimi
Zilipatikana aje? Hizi message zilipatikana aje kwa simu yako?
sijui venye zilipatikana na kitu
Na si message mzuri zinapatikana aje kwa simu yako na wewe uhusiki?
mtu anaweza ekelewa mambo,
Mbona hazikuja kwa simu yangu ama ziende kwa simu ya mtu mwingine?
mtu anaweza ekelewa.
Imekuwa ni simu yako.
Unajua huwezi jua maadui uko nao. Naweza kuwa niko na adui, unaona, na mimi
Hapana.
Tafadhali Kevo
siwezi,
Hapana Kevin, huwezi tufanyia hivyo.
niambie mahali Hope ako na Ann.
Huwezi fanyia kanisa hivyo.
Okay, ndugu yangu ningependa kuuliza.
Kevo, mbona uko hivi?
Pastor ako hapa, bibi ya pastor ako hapa. Mwambie tu ukweli. Mimi nimekuwa nikifanya hivi na hivi na maybe nilikuwa nimetumwa na watu fulani.
mimi hakuna kitu nimekuwa nikifanya.
Just be open na uiongee nani.
Nimeshangaa nilikuwa namtetea mpaka haendi kwa Mama Hope, kumbe anaendanga.
Kwa huyu na anaendanga. Unaendanga kufanya nini kwa Mama Hope?
Na atuambie mbona alikuwa anakuja nini kwangu?
Mimi ni mtu naonyeshwa
Na mimi karibu
Kazi akikuja tu
maono.
tukosane na Mama Hope nikimwambia hapana, maushirika zetu ni za Wednesday.
kuniambia
Jana ulikuanga kwa Mama Hope, unaendanga kwa Mama Hope bila kanisa kujua.
Ulikuwa umeenda kufanya nini kwa Mama Hope?
Mimi kila time naonyeshwa maono lazima niende kwa
Unaendanga aje?
Kevo, Kevo.
Mama Hope tuombe na yeye.
Ah, okay, nikuulize, kwa kanisa umeonyeshwa maono kwa mtu mwingine ama Mama Hope pekee?
Ni kwa Mama Hope.
Eh.
Hapana, nimeonyeshwa Mama Hope peke yake.
Na ndoa yangu.
Yes.
Kumbe ulikuanga na jamaa yako.
Sina njama. Sasa nikionyesha maono nisiombe, nisiombe.
Hata ukikuja kwa kanisa ulikuanga na jamaa yako. Hapana. Mbona haujawahi onyeshwa maono kwa mtu mwingine kwa kanisa? Kwa kanisa kuna washirika wangapi?
Washirika ni wengi.
Wewe unaonyeshwa maono inakuja tu kwa Mama Hope.
Ni Mama Hope juu nimemchukulia kama prayer partner wangu.
Kwa Mama Hope, kwa Mama Hope, kwa Mama Hope. Hakuna venye inaweza kuwa ati wewe umepewa kipawa lakini ya kuhudumia Mama Hope peke yake. Hiyo ni kuonyesha ulikuwa na mission zingine lakini unatumia ati niko na
Niko
Si ndio nilikwambia alikuwa anakuja kwangu aje?
kipawa cha maono. Eh?
Mimi sina mission.
Hapo mara tatu ndio niliona huyu mtu ako na nyingine.
Hapana.
Mimi sina mission.
Alafu tunakuja, alafu message
Sina mission nyingine ya kufanya.
Hapana.
zinapatikana kwa simu yake.
Umenihaibisha, umehaibisha kanisa, umetuhaibisha,
Mama,
Ni atoe mtoto wangu mali yako na atoe Ann mali yako.
umetuhaibisha. Umeharibia kanisa jina. Kevin, Kevin, toa watoto mahali wako.
Hakuna kitu ingine.
mimi hakuna watoto niko nao.
Huyu mama mimi tunakosana na yeye nikikutetea ati wewe ni kijana mzuri, wewe ni kijana mzuri.
Hata jana tulikuwa naye.
Mimi saa hii nasema toa mahali hao watoto wako. Kuna kitu unajua.
Mimi hakuna kitu yote najua.
Kuna kitu unajua. Haiwezi kuwa mimi nakutetea uendange ushirika kumbe unaenda. Kitu ya pili, message zinapatikana kwa simu yako. Aje kama haujui?
Mam, hizi vitu ni kuwekelewa na ekelewa kusema ukweli.
Aje? Hapana.
Mimi hata message kupatikana, mimi nilishtuka sana nikipata hizo vitu.
Umehaibisha kanisa. Umetuhaibisha.
Unaona?
Umetuhaibisha.
Mimi si ati niko na mambo na Mama Hope.
Hapana, hapana, hapana.
Unaona mama?
Hapana, hapana.
Mimi ni mtu napenda kanisa, mimi napenda kuhudumia watoto.
Hapana. Unafaa utatutolea hiyo jamaa ingine yenye unashirikiana na wao.
Ushawahi sikia mambo kama hii tena?
Hao majamaa wenye unashirikiana na wao kwa hizi mambo zenye unafanya kando na kanisa na unajificha ndani ya kanisa kuharibu.
Ushainipata na kesi ingine kama hii?
Kumbe wewe unavaa ngozi ya
Hapana, sikuvaa. Ushawahi nipata?
hapana, hapana, siwezi kutetea tena. Siwezi kukutetea tena.
Mam, mtu anatetewa ni ule mtu amefanya kitu mbaya, na mimi sijafanya kitu mbaya.
Kumbe wewe unajificha. Mimi nilikuchukua kama kijana mzuri. Hapana.
Hakuna kitu nimefanya mbaya. Hii mambo yote,
Umefanya kitu mbaya, ni ulete watoto mali yako.
hiyo mambo yote ni kuwekelewa na ekelewa.
Hope ako wapi?
Mimi sijui mahali Hope,
Ann ako wapi?
Anna ako wapi?
Simu yake iko wapi?
sijui, sijui na sijui kabisa.
Na lakini message zimepatikana kwa simu yako, si ndio?
Message kupatikana kwa simu yangu.
Ulibaia Hope sweet?
Hope mi kila time naenda kwao, mi mpelekea sweet.
Wakati ulienda kwa Mama Hope, ulipelekea Hope sweet?
Yeah, nilimpelekea sweet.
Ulileta switi. Ndio hiyo.
Sweet nilipeleka na si mara ya kwanza.
Jesus.
Na aliandika aliweka dawa kwa hiyo switi.
Jesus.
Mtoto wangu ako hai?
Hapana, hapana.
Mtoto wangu ako wapi?
Mimi sijui mahali mtoto wako wako, na hata tukiongea mpaka kesho kutwa mimi sitakupatia jibu.
Na kuomba katika jina la Mungu. Tuambie ukweli, ongea ukweli, usaidike.
Mimi ndio ukweli najua na ni ukweli niko nayo na ni ukweli nakwambia, siwezi kudanganya.
Utajipata pabaya. Utajipata pabaya Kevin. Mambo yenye umefanya si mambo mazuri hata kidogo.
Wewe ni mama wa kanisa na kuheshimu.
Siwezi nikakwambia ati umefanya vizuri. Nilikuwa nakujua kama kijana mzuri, lakini sasa nimekuja kujua sio hivyo venye nakujua, si venye wewe uko.
Wewe ni mama wa kanisa na kuheshimu, siwezi kudanganya.
Kama unaniheshimu tafadhali niambie ukweli.
Mimi kila kitu nakwambia ni ukweli na ni ukweli nakwambia.
Hapana.
Mam, huwezi kuwa unaamini Mama Hope juu ya watu tu tulipatana nao kwa barabara, wakaanza kusema nini, wakaanza kusema nini, unaona?
Hapana.
Na alafu ikakuwa sasa mimi ndio nimekuwa mtu mbaya, nimeanza kuleta, sijui nimepeleka vitu hata mimi mwenyewe sijui, unaona?
Mi tu nataka nione mtoto wangu na nione Ann. Hiyo tu. Hiyo tu ndio nataka.
Toa watoto. Toa Ann na utoe Hope.
Kusema kweli mam, mimi sijui mahali kuna watoto na kuna Hope.
Na kuna Ann.
Hapana.
Mimi mara ya mwisho nikiwaona nilikuwa kwa Mama Hope.
Nimekuambia utawatu. Huwezi tu tuharibia jina ya kanisa hivyo. Mimi nasimama kama mama kanisa, mimi nakutetea, nakutetea, nasimama na wewe. Kumbe wewe sio hivyo. Kumbe wewe sio hivyo. Wewe unaenda kufanya mambo zako za kando.
Si
Kujifanya tu una jina ya
Eh?
hii kufanya ni
kanisa.
Unajifanya kijana mzuri.
huduma, ni huduma tu mimi na ni
Hapana, hapo hakuna
Huduma
huduma tu.
huduma.
gani ya kuumiza watu?
Mimi ni huduma tu.
Hapo hakuna huduma. Hapana, hapo hakuna huduma.
Unatumia jina ya kanisa vibaya.
Ni huduma tu.
Ah, hapo hakuna huduma.
Kusema ukweli.
Hiyo si huduma. Huduma gani? Huduma gani hiyo? Huduma gani hiyo ya kwenda kwa Mama Hope wakati unafikiria unaenda kumdanganya ati sijui ni matabiri, sijui ni nini ni nini.
Sikudanganya, hiyo ni kweli.
Unachukua switi, unaweka vitu zako.
Switi nimempelekea mara kadhaa.
Hmm?
Na mbona hizo siku zingine akuja ashaikufa hizo siku zingine nikimpeleka?
Umewaua. Umewaua.
Ama umewa sacrifice.
Hapana, sija sacrifice mtu.
Wewe ni devil worshipper.
Sija sacrifice mtu.
Na hii maneno mnafanya na akina nani?
Mimi hakuna maneno yote nafanya na mtu. Mimi ni huduma tu na mambo ya kanisa.
Hao majamaa wenye nasikia mnapatana sijui mnapatananga wapi na hao vijana, na mmepatikana siku mingi, siku kadhaa, na bado nilikuwa nakataa. Ni wa wapi?
Mimi kusema ukweli mama, mambo unaambiwa,
Mnaambiananga nini na hao vijana? Hao vijana sio wachache.
mambo unaambiwa, mimi watu marafiki zangu wote ni wa kanisa, hiyo tuko nayo.
Hapana. Hapana. Hao marafiki juu mimi si hawa marafiki wenye mnapatikananga nao na huko nje ni akina nani?
Si, mimi kusema kweli, kando na marafiki wa church ni marafiki wangu
Mama mwambie tu atoe Hope.
Wenye mfanya na wao hii maneno bado ni wachache, ni wa kanisa, ni
Atoe Ann.
hapa. Mimi sijafanya kitu ati church, hapana.
washirika. Hapana.
Mimi hakuna kitu mbaya nimefanya mama, na naomba uniamini, wacha kuamini,
He. Hapana Kevin. Siwezi kuamini juu
usiamini Mama Hope juu kwa sababu yeye alikuwa kwanza kwa kanisa.
siwezi simama na makosa. Kama umekosea, umekosea.
Hii si mimi sijakosea, na ningekuwa nimekosea,
Kulingana na venye mimi umenieleza, niko na uhakika umekosea. Juu nimekutetea sana, karibu tukosane na Mama Hope.
sijakosea
Na ukijua mahali tumetoana na Mama Hope. Mimi nakutetea, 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 nakutetea. Wewe ni kijana mzuri, wewe ni yuthi mzuri. Kumbe ni umejificha kwa kanisa, umekuja kujificha kwa kanisa.
Uko na nia zako tu.
mama.
Hapana.
Mimi ni yule kijana, sijaibadilika tokea ile siku ya kwanza nikikuja church, unaona?
Hapana. Hapana, hapana, hapana. Hapana.
Na mambo yote umesikia nikiambiwa, nikiekelewa, hiyo ni kuekelewa, nimekelewa, hakuna ukweli hapo, unaona?
Mama Hope huyu anatakikana akuwe katika mikono ya serikali ndio aongee ukweli, atoe wao watoto wako wapi.
Atoe mtoto, atoe mtoto na atoe Ann.
Juu mimi nimekuja kujua venye nilikuwa namjua sio hivyo. Amekuja kujificha kwa kanisa akifanya mambo zake.
Alikuwa tu anajifanya tu. Anakuja kwangu. Unataka uniharibia ndoa kwa nia gani?
Mimi sikuharibii ndoa, mimi najaribu kusaidia ndoa yako, najaribu kuombea ndoa
Unataka kuniharibia ndoa kwa nini?
Na
yako,
Kunisaidia aje?
pia
ndoa yako,
Tukosane na
kuharibia kanisa
si kukosana na bwana yako, najaribu kukuombea ndoa yako isimame, unaona,
bwanangu kwa nini? We.
mbona
isimame
Mpaka mtoto wangu hata
unahaibisha kanisa?
na Yesu.
ukamuiba.
Siaibishi kanisa mama,
Mbona unahaibisha kanisa?
siaibishi kanisa.
Ushindwe kabisa.
Hakuna kitu yoyote nimefanya yenye inaweza fanya sema nimeaibisha kanisa. Hii mambo unasikia yote mama, ni kuwekelewa na ekelewa,
Hapa.
Ushindwe kabisa wewe.
unaona
Ushindwe katika jina la Yesu. Unawezaje? Unawezaje? Hata nashindwa nitakuambia nini Kevin. Maneno inanipotea.
mam, mi nakuheshimu, mi ni mama wa kanisa na
Eh? Unaweza amua
Nilikwambia huyu ni
siwezi kudanganya,
kuaibisha kanisa kiwango hicho.
muongo, huyu ni muongo kabisa.
siwezi kudanganya siwezi aibisha kanisa.
Unaweza amua kuaibisha kanisa kiwango hicho. Na mimi nasimama
Ni utoe Hope na
Kanisa inaendelea.
na kutetea Kevin, hapana, si Kevin, si Kevin, si Kevin, si Kevin.
utoe Ann na hakuna utaenda ndani.
Kumbe maneno yote wewe unayajua. Eh?
Mimi sijui kitu na kitu yote umeambiwa ni uongo mama, kitu yote umeambiwa ni uongo kabisa, ni uongo na ni uongo.
Hapana. Hapana Kevin. Kevin. Hapana. Kama ni uongo aje na message zimepatikana kwa simu yako.
Message wamechat kila kitu yenye ilifanyika kwa nyumba pia imeandikwa hapo ndani, tukunywe chai.
Nimekuuliza message zimekuja aje hizi? Eh? Aje?
Message kupatikana kwa simu sijakataa,
Pia hiyo ni hao watu wenye waliandika hiyo message walikuwa kwa nyumba.
Mbona ni simu haujakataa, mbona ni kwa simu yako? Mbona zilipatikana kwa simu yako na
Lakini siwezi
Wacha uongo.
ujui kitu? Hapana.
jua niko na maadui kutoka wapi.
Kevin hapa maadui gani na simu ni yako na unakubali message ziko kwa simu yako?
Maadui wanataka nini kwako?
Message za adui ziliingiaje kwa simu yako?
Mimi siwezi jua
Eh?
Maadui wanataka nini kwake?
adui yangu ananipangia nini.
Maadui kunakuja simu ni yako lakini maadui wametuma message zinapatikana kwa simu yako. Mbona ikupatikana kwangu?
Hii ni kuwekelewa, hii ni kuwekelewa na
Eh?
Maadui wanataka nini kwake?
ekelewa, hii ni kuwekelewa na ekelewa.
We ni milionea.
Kwani wewe tu ndio uko na maadui?
Mimi sijui nikani mimi peke yangu, lakini hii ni kuwekelewa na ekelewa mama.
Hapana. Hii inaonyeshana dhahiri hii mambo unayajua vizuri sana, na ni kitu umekuwa umepanga
Ah, sijui, hakuna kitu yote najua,
Mpaka wana haya probo
mpaka nimekuja kujua ulikuja kwa church na rengo.
hakuna kitu nime.
na lengo na kukuja kwa
Huh?
Hapana,
Hapana,
familia yangu haswa.
hapana, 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 hapana.
siwezi itikia. Hapana Kevin,
Nataka, naomba uniamini, uache ku, naomba uniamini, naomba uniamini, naomba uniamini, naomba uniamini.
hapana Kevin. Huh? Hapana Kevin, hiyo haikubalishwi, hiyo haikubalishwi.
Wacha kusikia Mama Hope.
Huwezi, hapana.
Mama Hope ni hasira kwa nayo.
Mama Hope nini?
Hasira ako nayo na
Niko na hasira niko nayo.
Nilisema tuliongea na Mama Hope, nikaona Mama Hope ni kama hajui venye anasema, ni kama hakujui vizuri.
ajui kweli.
Ndio maana nikasema Kevin, naweza taka kuongea moja kwa moja na wewe, na kulingana na venye mimi umenieleza, hakuna kitu yenye haujui, kila kitu unaijua Kevin.
Mimi kusema kweli, mimi niko innocent kwa hii
Hmm?
Kevin, wewe utatoa
Hapana,
mambo yote.
hao watu. Hey, utawatoa.
Unaona?
hakuna.
Mama, we unasema aje? Sababu mimi nataka tumalizane hii mambo, sitaki mkuwe mnapiga kelele.
Atawatoa.
Mimi nimetetea,
Utatoa watoto ama utoi?
Mimi hakuna watoto natoa, sijui
mimi nimemtetea,
Utoi watoto, si ndio?
wako, sijui
nikimtetea,
Utatuambia nani ako nao?
watoto wako wapi.
nikikaribu nikosane na huyu mama, nikasema wacha niongee na yeye nisikie maneno kutoka kwa mdomo ya na venye mimi nimesikiza kila kitu anakijua.
Yake. Lakini baada anakana. Nani sema ukweli Kevo?
Mimi kusema kweli sijui mambo yoyote.
Na kuomba ongea ukweli.
Na huyu mama namheshimu, huyu mama namheshimu,
Kevo, ongea ukweli.
Ni aje message
siwezi mdanganya.
Unaheshimu nini?
zitapatikana
Ndio mimi najiuliza.
Siwezi mdanganya.
kwa simu yake na anasema ati ni maadui?
Wewe ni muongo, wewe hata ni muuaji tu.
Hmm?
Hapana, hapana.
Hmm?
Kisu ilikuwa
Mimi
Huyu kijana alikuja kwa kanisa akijifanya kijana mzuri sana, akajifanya kijana mzuri sana.
inafanyikana nini na damu? Ushindwe.
Mimi hata nikaambia pastor, huyu kijana anaweza kuwa leader, anaweza kuwa chairman wa youth. Huyu ni chairman wa youth kwa church pia,
Sunday teacher.
si ndio? Hmm? Mimi nimekuja kushangaa, nimekuja kushangaa, kumbe ni kujificha.
Sasa nikikuwa chairman na mimi Sunday school naweza fanya hizo mambo mnaniekelea kweli?
Alikuja kwa church na mission zingine zake na mipango
Na
Nani, ni nini
zingine.
kwanza
Hmm?
kilichofanya ukuje kwa kanisa?
unajua hata sana sana anapenda kukaa na
Mimi ni kuhubiri.
Uongee ukweli.
watoto. Hata
Anakaanga na watoto.
Hmm?
simuonangi hiyo side ya youth leader, hata hahusikangi sana sana na youth,
Hmm?
Mostly ni watoto.
watoto tu. Na hii itakuwa kesi ya pili.
Kupotea kwa watoto kwa kanisa.
Ile ya 3 years ago na hii.
Na hii ya watoto wako. Nani watoto wako wapi?
Mimi kusema kweli sijui mahali
Hapana, anajua.
Ujui, si ndio?
hakuna, sijui.
Anapenda kukaa na watoto sana.
Ujui, si ndio?
Hata mimi sasa nimesema unajua, kulingana na
Mimi napenda kukaa na watoto juu
Hakuna kitu kama hiyo.
venye umenieleza,
napenda tu watoto.
Wewe ni mwanaume mzima, hauna bibi, hauna mtoto na unapenda kukaa na watoto aje?
unajua. Hauna, haujui. Hmm?
Napenda watoto. Mimi napenda kuhudumia watoto, unaona?
Hai, hakuna kitu kama hiyo.
Ah, ah.
Hapana.
Kumbe wewe ni gaidi, unakuja kujificha kwa kanisa.
That's why mimi ni
Umeamua kuhaibisha kanisa kabisa.
hapana.
Na mimi nakutetea, nasimama na wewe. Kevin ni kijana mzuri, Kevin ni kijana mzuri, kumbe si hivyo. Huh? Kumbe si hivyo Kevin. Kevin, nimekuomba uongee ukweli, useme Hope ako wapi na Ann ako wapi, wako wapi?
Uko na nia zingine tu hapa. Ni tutolee mtoto.
Mama, mimi naomba uniamini.
Nakuuliza
Acha
Unaona?
Ann na Hope wako
kuaminiwa, tunafuata evidence.
Uniamini.
wapi?
Haya, acha nikuulize mama, tangu nikuje kwa hiyo kanisa, umeshai nipata na makosa ingine kweli?
Mi nakuuliza,
Ushawahi?
Si lazima unaweza
nimekuja
Hapana.
jifanya tu mzuri mpaka siku yenye utafanya hiyo makosa.
kujua,
Ah,
nimekuja kujua
Kwani
ushawahi nipata kwa
kumbe hata ni vitu mingi sana unafanya na uko nje, lakini unajificha kwa kanisa.
we,
haya
si ndio?
Hope na Ann wako wapi?
tangu unipatie hiyo cheo, tangu unipatie
Wako wapi Hope? Nakuuliza Hope na Ann wako wapi?
mimi sijui mali Hope na Ann nafaa kuuliza.
Sitaki kujua sasa mambo mingi, nimekuja kukujua, nimejua wewe ni mtu wa
Mimi sijui mahali wako.
Ni utuambie mahali wako.
aina gani.
Mimi sijui mahali wako tafadhali, na naomba uniamini.
Nataka Hope na Ann. Hapana.
Unaona?
Ah ah.
Mbona unapenda kukaa na watoto?
Juu siwezi kudanganya.
Mbona unapendanga kukaa?
Si mimi mwalimu wa Sunday school.
Toa, toa watoto, toa
Sasa
Hapana.
watoto, toa watoto,
Mbona
siwezi kaa.
toa watoto, toa, toa Ann.
anapenda kukaa tu na watoto sana sana?
Unaenda kwa Mama Hope kufanya nini?
Mama Hope nimekwambia.
Na mbona ulienda kwa Mama Hope kama Mama Hope hayuko? Mbona uliamua kwenda kwa Mama Hope kama mama ulichukua watoto kama Mama Hope ako wapi?
Mimi sijaenda kwa Mama Hope kama hayuko.
Wao watoto walipotea Mama Hope akiwa.
Ndio nakwambia alikuwa na
Eh?
Mimi hata jana, hata mimi jana
ako na watu wanaongea nao mam.
Hmm?
nilikuwa na Mama Hope.
Ako na watu wanaongea nao wenye wanafanya hiyo kazi na yeye, ni awatoe.
Ndio hiyo mambo yote ikatokea. Sasa mimi nitakuwa na watoa wapi?
Watoe, toa watoto, toa watoto, toa watoto, toa watoto, toa watoto, toa watoto.
Na tuko na yeye. Na watoa wapi? Na watoa wapi? Na tulikuwa na yeye akianza hii maneno, oh, mimi sijui nimefanya nini, na tulikuwa na yeye.
Tunataka Hope. Hebu niambie sasa, Baba Hope akikuja akuta ati watoto hawayuko, kutaenda aje?
Hata nitaambia nini Baba Hope? Hata sahii hata ajui, hata nashangaa hata sishiki gai, hata sishiki simu zake.
Kutaenda aje? Kutaenda aje?
Mama,
Nashangaa ndamuongea,
Kutaenda aje?
mama.
akiniambia nataka kuongea na Hope ndamwambia Hope ako wapi?
Mama, mimi nimeshawahi kosea kanisa kweli?
Siwezi kukutetea tena. Kumbe
Tangu nipatie cheo. Ushawahi niona nimekosea kanisa kweli?
ulikuwa unafanya jifanya mzuri, ulikuwa umekuja kwa chachi na mishoni zako.
Sikujifanya mzuri. Hapana, mimi sina
Ungetuonyesha juu kuna mishoni zenye ulikuwa na sisi.
Ni atoe ya watu wenye wanasaidiana na yeye kuiba mtoto. Mnataka kumfanyia nini?
Sasa tunakaa tukijua tuko na kijana mzuri kwa church, kumbe ni gaidi.
mimi sio gaidi.
Mnataka kumfanyia nini?
Hmm?
Mimi sio gaidi. Mimi naomba uniamini.
Unataka Hope na Ann wafanyie nini?
Unaona? Naomba uniamini kabisa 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 kabisa.
We.
Unaona?
Hizo maudevil worshiper zako utaenda kupeleka mbali.
Nitakuamini ukiniambia Hope ako wapi na Anna ako wapi, na uniambie
Mimi hao sijui mahali wako.
Hawa ndio wa mwisho utasacrifice. Unasikia?
mbona ulikuwa unaenda kwa Mama Hope ushirika kama kanisa halijui.
Mama Hope ushirika mimi huenda juu mimi nakuanga na maoni na maono na ndoa yake.
Maono ya ndoa yangu
Unaona?
Hapana,
inakuhusu na nini?
Sasa lazima nimuombee, lazima tuombe pamoja na yeye.
Inakuhusu na nini?
unaonyeshangwa tu kuambia Mama Ann.
Wa church mzima unaonyeshangwa tu kwa Mama Ann.
Sasa ni kama nikiletewa maono nikatae? Siwezi kataa.
Hapana.
Siwezi kataa.
Hakuna na usitaje tena maono, unaharibia.
Hata nikiletewa maono kwako siwezi kataa kuja kwako, nitakuja kwako nikwambie.
Hapana.
Unaona? Sasa hivyo ndo nilipelekewa kwa Mama Hope.
Hakuna kitu kama maono. Hakuna kitu kama maono.
Unaona?
Ana Hope wako wapi?
Huh?
Unaona, mimi sijui mali hana Hope wako.
Mama Hope, kabla huyo,
Unaona?
Ana Hope wako wapi?
huh?
Mimi sijui, sijui na sijui kabisa hiyo mambo.
Hao watoto wako wapi wewe?
Sijui. Hata mimi ukiniuliza, mimi pia mimi nashtuka venye nyinyi mnashtuka.
Hey. Sasa sisi tutakuachilia kwa mikono ya serikali
Unaona?
He.
utoe hao watoto, na tena useme mambo zingine zenye zote umeishi kujificha ukiyafanya.
Mama, nikwambie huyu haizi enda kwa serikali.
Huh? Huh?
Huyu tunamfungia mahali tukipiganga tu polepole.
He.
Kuna kukula.
Hakuna kukula, kupiga tu huyu, ataongea ukweli.
Hata mimi sasa mimi nakubali.
Ayakufie tu huko.
Eh,
Mimi nakubali. Na sasa utakuja kukubaliana yenye yote inafanyiwa gizani, Mungu huleta hayo mambo yote
Huyu hakuna haja ya polisi huyu.
kwa lights.
kwa mwangaza. Sasa wakati wako umefika, wakati wako umefika wa
Hakuna wakati wangu umefika.
We, nikupee muda uongee na mama pastor, tuone, nikupee muda muongeleshane.
kujulikana wewe ni nani. Hmm?
Mimi sitaki muda juu vitu yote mnaniambia ni uongo. Unaona? Mmeniekelea mambo ya uongo. Hata tukiongea na hao hatutaelewana juu sasa wameamua kufikiria mimi ndio
Hello.
Eh, wewe ndio makosa, wewe ndio
mastermind behind it.
Sasa tuamue, si ndio?
makosa.
Tuamue.
Na pia mimi nashtuka venye nyinyi mnashtuka.
Hapana.
Watoto wako wapi? Unaona?
Unashtuka aje?
Unaona? Mi hii mambo pia inanipata tu venye iliwapata.
Usiseme unastuka. Nimekuja kujua kumbe wewe ni kijana pretender. Unasema saa hii unastuka na kumbe mpango yote ni wewe umepanga na marafiki yao wako wengine na huko. Hutaki kuwasema, hutaki kusema watoto wako wapi, umekataa kabisa kabisa. Na wewe unasema umestuka. Huh?
Ni atoe watoto.
Hmm?
Mi sitaki kusikia kitu ingine.
Anawatoa. Hata mimi nimekubali atoe.
Ateswe, afanyiwe sijui nini.
Hmm?
Bora hao watoto waonekane.
Maoneka awatoe.
Sitaki kujua.
Hmm?
Wewe kwani ndio unajua kutembea na kisu peke yako?
Kevin. Kevin.
Mam, huyu Mama Hope ni kunichochea na nichochea.
Hapana.
Mimi ningependa tuongee na wewe tukiwa wawili.
Hapana.
Awache kunichochea hii mambo ya unaona?
Utaniambia ukweli.
Si ati nitakwambia tunaongea na wewe.
Eh,
Akwambia hakuna
Utaniambia ukweli.
uconfess useme mali watoto wako.
hiyo si confess, nataka kuongea na wewe na si ati nikuconfess na confess. Unaona? Huyu mama Hope ananichochea, unaona?
Tukiongea na wewe utaniambia, umeamua kuniambia ukweli.
Ananichochea. Hii mambo yote anachochea tu, hakuna ukweli iko hapo. Unaona? Mimi naweza ongea, tunaweza ongea tukiwa na wewe wawili.
Unaomba tuongee na wewe.
Unaona?
Utaniambia ukweli.
Na useme ukweli.
Ukweli, utaniambia ukweli.
Ukweli nitakwambia na ukweli nimekuambia na nitaendelea kuambia ukweli yenye najua mimi. Unaona?
Mama Hope, utanipatia nafasi
Ni sawa, bora atoe mali watoto wako.
niongee na yeye, aniambie ukweli, anieleze mahali Hope ako.
Atoe kwenye watoto wako. Mi si mind.
So umekubali kuongea na mama?
Nitaongea na mama.
Sawa. Nani? Nipe hii nini? Tuwapee muda waweze kuongeleshana na mama.
Patie nafasi Mama Hope.
Wewe enda ukae kule. Tutatusaidia kupata watoto. So my people, mimi nimesema thank you na wacha tusikize ukweli kwa next episode, kwa sababu tutaki kuwe mrefu sana. Wacha tukate tusikie ukweli kwa next episode. Mimi nimesema thank you na tupatane kwa kujua ukweli kwa next episode. Asante.